Habari dada.
Salama.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Anita Laurent Mapia, ni memba wa The Royal Host Protocol Group.
Okay. Na mmeshiriki tuzo hizi katika namna gani pengine?
Tumeshiriki sherehe hizi, I mean tuzo hizi za TULCA, tukiwa watu wa itifaki, maanake tunasimamia utaratibu na mambo mbalimbali ambayo yakifanyika ndani ya hizi tuzo.
Okay.
Tukisimamia watu kwenye watu wanapokaa, matukio mbalimbali, kwenye kugawa zawadi, lakini pia kuhakikisha kila mtu aliyemo ndani ya hizi tuzo amefurahia na kuenjoy kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Okay. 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 Pengine mtazamaji wetu pengine anapata ukakasi kidogo. Tunaposema The Royal Host pengine nini maana yake na pengine labda mnafanya vitu gani hasa?
The Royal Host ni kikundi, kwa Kiswahili ni kikundi, tunaita The Royal Host Group, lakini ni kikundi ambacho kinahusika na masuala ya kiitifaki na ushering. Ushering maana yake inatumika sehemu za ambazo sio ya kiserikali sana, ambayo hayako mkakati fulani, lakini the protocol inatumika kwenye mambo ya kiserikali zaidi, maana yake unakuwa unasimamia vitu ambavyo viko straight forward, vimearrangiwa. Lakini the ushers wanakuwa wanasaidia mambo mbalimbali, maana yake kuna upokezi wa watu katika airports, kuna sherehe mbalimbali za kawaida, mfano maharusi na mambo mbalimbali ya tuzo na sherehe mbalimbali, either ziwe za kiserikali au ziwe za shughuli binafsi.
Okay.
Ndio.
Sawa, nirudi kwako kuku dada. Habari yako?
Salama.
Okay, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shanu Gideon. Yeah, ni member wa The Royal Host pia. Yeah.
Okay, pengine umejisikiaje kushiriki katika tuzo hizi ukiwa kama wasimamizi hapa?
Nimejisikia vizuri sana kushiriki kwenye TULCA Award za siku ya leo. Yeah.
Umejisikia vizuri tu?
Yeah.
Pengine nini ambacho unawaambia vijana katika vyuo mbalimbali ambao pengine wameweza kushiriki tuzo hizi, nini ambacho pengine unaweza unawaambia pengine kama ushauri, pengine kwa wale ambao wana vipaji lakini bado wanajificha na pengine hawataki kuonyesha vile vipaji vyao?
Okay, nawaambia kwamba ambao wana vipaji lakini hawataki kuvionyesha wa show to the world ili kuendelea kujiconnect na watu wengine. Pia kwa ambao wamepata tuzo siku ya leo waendelee, isiwe mwisho hapa, iwe ni mwanzo wa fursa zingine.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa, nije kwako hapo dada. Ndio unaweza kutuambia ama mtazamaji wetu pia unaweza kumwambia faida ya kushirikiana na nyinyi The Royal Host ni ipi?
Kwanza The Royal Host itafanya shughuli yako au tukio lako liwe la kipekee, lionekane. Kwanza wewe mwenyewe tu utalifurahia. Kwa hiyo nawashauri watutumie sisi The Royal Host, hawatakuja kujutia.
Okay.
Kabisa.
Okay, nimalizie kwa brother hapo pengine The Royal Host pengine mnapatikana wapi? Pengine hata pia kama mna social media ambazo pengine mnapatikana pengine tuzifahamu.
Kwa majina naitwa Amideus Lema, ni afisa kutoka Royal Host. Kwa sisi tunapatikana Dar es Salaam na makao makuu ya Dodoma. Ukipita mjini Instagram pale tunatumia The Royal Host kama jina letu linavyosemekana au linavyoonekana katika page zetu hizi. TikTok pia tupo. Kwa namba za simu pia ukipita kwenye page zetu utazikuta.
Okay.
Yes.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia mengi tu kutoka kampuni ya The Royal Host. Nafikiri kwa undani zaidi unaweza kuwacheki katika mitandao hiyo ama social media zao ili uweze kufahamu mambo mengi sana ambao wanayafanya kama The Royal Host. Bana, mimi naitwa Bahati Mkulila, lakini nyuma kamera niko na Mwape Brand.